Tunamwalika ndani ya Jambo Kenya, na wewe popote pale ulipo, huyo ndio msanii wetu wa wiki anajulikana kama Everline Muthoka, anatuletea kibao digital, na pia vile vile kuna kibao kipya kabisa kinajulikana kama Upuzi ambacho utakipata kama sikiza tune yako.
Eh?
Upuzi.
Sasa kwa kutaka kuyu yangai
Na hataki upuzi wewe mwana. Kwa hivyo umezaliwa game.
Nimezaliwa game.
Maisha yako ni game kabisa.
Game.
Unajua watu wakiona Everline Muthoka wanaona Mkamba.
Jina niliyojulikana nayo Nyanza ni Atieno ama Tis.
Hey.
Lakini sasa wakati Mungu aliamua kuniinua na kubadilisha kila kitu, akabadilisha nikawa Muthoka, akanipa sura mpya, akanipa accent mpya, kila kitu ilikuwa mpya.
atisi hawa
Ndio maana unasikia wimbo moja inaimbwanga kule Nyanza inasema osiepna imiya yudo nying manyien kara Yesu ber, imiya yudo nying manyien kara Yesu ber.
Hey.
Yani anaweza badilisha kila kitu maishani mwa mwanadamu.
aki sauti ulipewa. Ulipewa.
Unaweza imba Kikamba?
Yes.
Eh?
Niko na volume ya kwanza nimeimba akambidha Yesu akambidha wala batoka misio, akambidha Yesu akambidha wala kuoko kwanga.
Hiyo ni ya masemeki sasa.
Hebu tuambie Everline, ulianza vipi safari, especially safari ya muziki kwanza?
Nikiwa nursery school nasimamishwa kwa meza natwanga wimbo kwa kama Parents Day iko natwanga wimbo. Lakini sasa tulikuwa familia yetu walikuwa wamependa wimbo sana, kwa tunaimba kwaya ya tukiwa chini ya kanisa la CCA. So first born mpaka mimi tulikuwa watoto kama 7, mimi nilikuwa mtoto wa 7. Sasa kwa tunaimba kwaya ya do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do.
Tindo ndotila. Ai.
So hapo tukakaa kidogo, nikatoka nikasema pana, nahitaji kuingia kwa wokovu ndani kabisa. So nikaingia kwa wokovu, nikaanza kuimba kwenye church. So baada ya shida na matatizo niliyopatana nayo, ilibidi sasa nivumilie, and then after that nikakuja nikaanza kutoa volume 1 nikiwa hapa Nairobi 2000.